Ilikuwa bado kama siku mbili Diamond yuko studio anarekodi nyimbo ya Simba. Mimi nimepigiwa simu na mmoja wa manager wake, rafiki yangu, twende tukapige porojo. Bahati mbaya tukawa tunakula, ikapigwa simu na CEO. Kwa hiyo ikabidi lazima iwe loudspeaker pale. Samahani sana brothers, lakini ilibidi lazima niseme. Akapiga simu bibi. Vipi nyimbo? Akaambia nyimbo iko sawa. Ndio Diamond yuko studio. Ah, hebu mpigie hapo nitaka nizungumze naye. Yaani unganishe conference call. Akaunganishwa mwanamume, akapokea simu. Diamond sijawahi kutamka ili mahali, hata leo yeye atakuwa surprise. Hajui wakati huo Diamond kama mimi niko pale, wala alopiga simu Barbara hajui kama mimi niko pale. Bahati sasa wakashindwa kuitoa ile loudspeaker. Hawakukusudia, imetokea tu Mungu alivyokuwa anataka kuwaumbua. Nasibu, sikiza Diamond bwana. Nyimbo yoyote utakayoitunga hakikisha kwamba mtu mmoja tu anaruhusiwa kutajwa jina lake. Mo ndo katiba ya Simba inavyosema. Anadanganya kwa sababu unajua Diamond hajui mpira. Kwa anaambiwa katiba ya Simba hairuhusiwi mtu yoyote kutajwa jina. Diamond kaambia hela yenu njooni mchukue. Msinipangie cha kufanya. Wallahi alisema hivi. Yule kijana Mwenyezi pale nilitengeneza kitu kwa Diamond. Nikasema mtu ananihami kiasi hata hajui kama mimi nipo. Yaani sio kwamba anajua, anaambia chukueni hela yenu sifanyi show. Msinipangie nani wa kumweka nani, sio kazi yenu hiyo. Hatukuongelea mpaka leo, ndo nalitaja leo jambo. Hebu imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu. Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa, Nasibu lazima mwaka huu uje Simba Day. Anaambia bwana nitawagawa washabiki. Nasibu alikuwa hataki mpira. Hataki. Nitawagawa washabiki, ambao ugawe nini wewe? Mbona nani P Diddy anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hiki? Nikamjaza mpaka sasa anapenda mpira. Na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichuya hachezi? Nikaona la haula. Nikaona la haula wala quwwata illa billah. Hajui maskini. Lakini sio wao tu, wasanii wengi. Nyinyi mnajua. Wasanii wengi. Nilikwenda siku moja na dada yangu Hamisa, maana ilibidi ni warafiki zangu wale niwatie katika mpira waniongezee kubusti hamasa. Mimi nilikuwa naalika wasanii, sio nilikuwa naalika nyumbani kwangu. Kumbe mimi nina langu. Tunakula pamoja, tunakunywa ili waje Simba, ili hao nisaidie, sababu wao wana fans wao. Na kweli wamenisaidia. Hamisa nakwenda naye mpirani siku ya kwanza. Jamani, nimekaa naye uwanjani, nilipata tabu, nilijuta. Hiyo kona ndio nini? Maana tena nasikia kona. Hiyo mpira kurusha mbona sielewi? Lakini mimi lengo langu sio Hamisa tu. Hamisa anisaidie kuvuta fans wake. Ndugu zangu, leo mengine nitaweka akiba.